Hello guys, welcome back to the Ivano TV. And guys, I just want to make something clear for all Kenyans who are working at Saudi Arabia, basically because I don't know about Qatar, Dubai, Lebanon, Kuwait, because I'm at Saudi Arabia. So guys, you will find utapata wasichana wetu mahali wanalala, milango zenye wanalala hazina lock. Yani hakuna, there is no way unaweza jifungia hapo ukienda kulala. Utapata anytime anyone is free to come to your bedroom. Let me just call it a bedroom. Ataingia. And guys, don't think we are safe here at Saudi Arabia. Naomba tupige magoti tumuite Mungu. Prayer is the key of everything. Guys, put God at the center of everything if you are at Saudi Arabia. Please. Ukiamka, omba. Ukienda kulala, omba. Ukiwa mgonjwa, omba. Ukiwa na furaha, omba. Mungu akijibu maombi yako, guys, please pray. Pray for all Kenyans in Saudi Arabia, guys. Unapata room yako haina lock. Na maybe unajipata ukiota. Unajipata ukiota, unaamka abruptly. Kuangalia unaona maybe Waiguru wako anazunguka zunguka tu kwa room yako. Yeah, hiyo ni nyumba yao. But hiyo ni room yako ya kulala. Like for me, ukiingia kwa room yangu kama nimelala alafu nishtuke niamke, sitalala tena. Sitalala tena. So guys, unapata we are not safe. And this is not a Christian, you know, this is not a Christian country. This is an Islamic country. Guys, people are not good at all at all. Even you, you can't trust yourself. Hata ukienda hivi na kivuli yako kuna mahali inafikanga inapotea. I was in a certain discussion in a certain group and we were somebody just come to my inbox and explain some things and I was like, what? Ati kila saa akienda kulala anajifanyanga amelala, ni kadama Mkenya lakini hajalala. So kila siku saa 9 anaendanga kulala, tuseme saa 5, saa 6 hapo. So saa 9 ati Waiguru ama mtoto anakuja kwa hiyo room, wanafungua polepole, wanaanza kuzunguka kuzunguka hapo, wanaanza na hiyo ni room ya kadama ya kulala peke yake, hakuna kitu yao iko hapo. So yeye saa zingine hata kama ameshindwa na usingizi akalala, anashtukianga kufungua macho, anaona Waiguru wakizunguka kwa room, my friend. Sijasema kuna uchawi, sijasema mimi vitu mbaya, but what I'm requesting from you guys is to pray. Pray. Weka maombi mbele ya kila kitu. Wekeni kama unajua uko Gulf. Mimi naongelelea Saudi basically. Kama unajua uko Saudi, tafadhali weka maombi mbele ya kila kitu. Kama ni saa ya kukula, ombea hiyo chakula. Kama ni saa ya kulala, omba. Ambia Mungu akutumie malaika wa kuzingire, wakuwe walinzi wako. Kwa hivyo guys, mimi hiyo kitu ndio nilikuwa nataka kuwaambia. Juu mimi nimekaa chini nikashindwa kuelewa mbona 90% of our Kenyans at Gulf countries milango zao za kulala hazinanga lock. Utapata hata hiyo mlango iliharibiwa. Guys, let us be very careful. This is the high time we should, yani tumuite Mungu.